Yeah, bana niko na brother Domokaya bana, tutapiga naye story nyingi sana leo. Na hii ni Tech Africa TV. Bana brother, mambo vipi?
Safi bana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Safi sana.
Brother bwana, mimi nataka tuzungumzie game ambayo mlikuwa mnafanya kipindi cha awali na tuzungumzie na mabadiliko mengi ambayo yamefanyika kwa upande wako, game yako na game ya watu wengine kwa ujumla unaitazama vipi?
Kivipi unamaanisha?
Sasa hivi
Kama game ya watu wengine.
Yani sasa hivi tumekuona brother unafanya vitu vikubwa sana. Yaani awali umefanya vitu vikubwa, lakini sasa hivi unajitahidi kwenda na vijana ambao wamekukuta kwenye game, lakini unataka uonyeshe kwamba wewe mwenyewe pia ni wa moto. Sasa kabla tujafika huko, tuzungumzie changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili katika namna fulani hivi wakati ule nyinyi mnafanya mziki kabla ya kipindi hiki ambapo vijana nao wanafanya.
Unajua changamoto ambavyo naiona mimi kubwa kwa kutofautisha wasanii ambao tulikopo mwanzo na hawa walokuja new era, ni social network tu. Lakini mziki ni ule, kwa sababu ukiangalia hata asilimia kubwa ya nyimbo ambazo zinatoka ni ideas zilishaimbwa, watu walishazifanya. Yani sometimes mtu anachukua mpaka title ya nyimbo. Ni vitu vile vile kama wanarudi, lakini ni kwa sababu mziki wa sasa hivi umepata support kubwa sana, umepata njia kubwa sana kutokana na hizi social network, social media, sio? Inawapa advantage kubwa. Sasa wengi wetu katika sisi ambao tulikopo kwenye kipindi kile tunafanya music, wakati ya mambo ya digital zinaingia hizi, yani watu nadhani hawakuamka navyo mapema. Kwa hiyo watu tulichelewa kuwa na accounts za Instagram, za YouTube, tulichelewa kuwa na vitu vingi. Na najiongelea kama mimi au kama sisi, lakini najua na wengi wapo ambao hata pengine bado hawajajua vizuri hivyo vitu bado mpaka leo. So nadhani hapa ndo kilikopo kuna advantage kubwa kati ya hawa wa sasa na sisi ambao tuliokuwepo.
Unataka kuniambia brother kwamba vijana wanakuzwa tuna hizi social network lakini uwezo hakuna?
Siwezi kusema uwezo hakuna, kwa sababu sio wote wanakosea au sio wote ambao hawafanyi vizuri, ila bado wapo wengi ambao wanatumia hiyo advantage tu kwamba tayari wanaweza kaonekana chapu kwa mara moja, ni hicho. Lakini ingekuwa ni zamani zile hakuna mambo sijui ya Instagram au nini, basi watu wengi wangekuwa na safari sana ya kufika hapo ambapo tunaona leo wamefika. Si kama umenielewa.
Nakupata brother. Mimi leo njia yangu kubwa tuzungumzie zamani tu. Brother, kuna collab mlifanya na Maunda Zorro. Ile ngoma ilikuwa kubwa sana.
Na nachomshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna hata nyimbo moja ambayo tuliwahi kuifanya nikasikia watu wanasema hii ni nyimbo ndogo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, nadhani ametujalia kitu. Ile inaitwa Masimango. Heri uende nyumbani, kwa sasa nafanya kazi, bosi atanifokea kidolo la kazi, majukumu ya ofisi usiyajumlishe na mapenzi yetu, my love. Yeah.
Sasa brother, mimi nataka tuzungumze. Maunda kama mshikaji wako, sister pia mdogo wako.
Yeah. Yeah.
Kwa nini anafeli wapi hatumuoni?
Nayo maswali unamuuliza Maunda inabidi umtafute sasa, kwa sababu unajua ndio hicho nilikuwa nakisema. Unajua unaweza kuwa unawapa advantage, mnawahoji watu wale wale kila siku, afu mnasahau kama kuna Maunda Zorro, mnasahau kama kuna nani. Unajua kumbe hao ndo walikupo mwanga kwa hao wengine walikuwa gerezani kabla hao hawajakuwepo, walikuwepo hawa. Yaani bila hawa hawa wasingekuwepo. Sasa inabidi ni jukumu lako sasa wewe kama mwandishi kutafuta Maunda Zorro yuko wapi. Lakini Maunda Zorro mimi naamini ni mtu bado ana kipaji, kwa sababu natural born talented haiwezi kupotea. Yaani haipoteagi as long as kwamba mtu anajaribu kufanya mazoezi na kumaintain nafasi yake kila siku.
Domokaya mwandishi mzuri sana, ameandika ngoma nyingi sana nzuri.
Yeah.
Nini siri yako?
Practice makes perfect. Mazoezi kama unavyosema, unajaribu kumaintain unachokifanya kila siku, unakuwa bora, sio? Manake uongo unafikaga pointi unajifichaga, ila ukweli haujifichi. Kwa kama mimi naamini kama nitaendelea kufanya kazi, haimati kama sasa watu labda sijafikisha vile 100% ya malengo yangu kwenye game au kwenye sanaa yangu. Naamini kadri nitakavyoendelea kufanya kazi, Itafika pointi tutaelewana tu, kwa sababu kama mkono unaweza ukaandika bado, basi nitaandika nyingi, kwa sababu nimeandika nyingi kweli kweli. Na nashukuru watu wanapenda ninachokifanya, hata kama sio moja kwa moja, maana unajua kuna wengine wanakuwa na jealous wakiona mtu na kauwezo kake. Lakini nashukuru watu wa asilimia kubwa wana support na wanapenda sana. Kwa hiyo mawe yanakuja mengi kwanza. Mawe yanakuja mengi na mawe yamesharekodiwa mengi sana mpaka sasa hivi unreleased.
Kuna nyakati huwa zinakukumbusha nini? Kwa sababu uliweza kumbless mdogo wako Malkia Karen. Ilikuwa ni wakati gani na nini kilikusababisha mpaka ukasema sister mdogo wangu huyo?
Yeah, kwa sababu unajua sisi wakati tunafanya mziki mwanzo kwanza, wakati tunatoa albamu yetu ya Taswira tumeshirikiana na watu, tulisaidiwa na watu pia. Kwa hiyo kumshika mkono mtu mwingine kama anataka support yako, kaona umuhimu wako kwenye jambo lake, ni jambo la heri. Wapo watu wasanii wengi, ma legend wengi, kwa nini kanifuata mimi? Kaona nafasi yangu kwenye ile nyimbo. Na mimi nasema namtendea haki hapa, siwezi kumwangusha. Kafikiria nini mpaka kunifuata mimi? Wengi wanakimbia, unajua wengi hata mkikutana wengi unakuta mnaongea nao vizuri, wanachangamka, da brother, da, respect sana, napenda sana kazi unachokifanya, najua yeah, respect, respect. Tunaheshimiana, alafu mnabadilishana mawasiliano, bwana, kwani tusifanye jambo brother, tutafutane bwana, sisi wenyewe tutakuwepo. Mimi mwenyewe natamani kufanya na wewe. Ah, sawa, na mimi mwenyewe natamani bwana, na mimi napenda nyinyi mnachokifanya. Lakini mkianza kutafutana baadaye unakuta pengine tena unajishusha, unasema ngoja nianze kupiga simu bwana, huyo yeye ana nafasi, kwa hiyo ngoja mimi nimsumbue mimi. Unapiga simu uje simu je itakuwa ishikwi, mtu anakula kona. Kwa hiyo mtu kama yule kwanza mimi nilimheshimu kwanza kwa kunifuata, kwa kutaka collab. Unanielewa? Nikasema huyu anathubutu, kwa hiyo huyu anaweza kufanya kitu kikubwa sana na mimi. Na mimi sitamwangusha. Na kwa hiyo nilichokifanya, I did what I did. Nafanyaga mimi kwa uwezo alionijalia Mwenyezi Mungu tu, sina cha ziada. So niliandika vizuri nikafanya, ikafika point akanifuata hapa hapa nilikopo meeting place. Lakini ilikuwa ni kipindi ambacho tumekutana kwenye show ya Lady Jaydee. Kwenye tour ya Lady Jaydee tulienda Dodoma. Ndo nadhani aliona performance pia na nini, akaona sababu wengi wanaamini watu ambao tulikuwepo mwanzo labda uwezo umeshuka au ni aje. Sasa mtu anaangalia moja kwa moja na aliona pia performance yangu ya live, wote tulifanya poa. So nadhani alivutiwa na vingi, na mimi sikutaka kumuonyesha kwamba na kuangusha katika hili, kwa sababu hata mimi baba yake alikuwa ndo kama meneja wetu sisi mwanzo, so alinisaidia, lazima na mimi nisaidie ninapoweza, kwa sababu kama nafasi yangu kusaidia ni kwenye sanaa, then natia uwezo wangu hapo.
Yes.
Yes.